Osmani, Osmani, mtihani ukishakuwa mzee umekuwa jaa kila mtu ya kanaambia naenda hapo tu mpaka sasa hivi hajarudi. Ah, mjukuu wangu, nasi macho hatuna tena, hatuna tena macho. Wazee wa zamani si wa 64 mpaka leo mapinduzi yaja, si ndo kwanza tayoona. Ah, nitansubiri kijana sasa hivi, ndo kijana sasa hivi nitansubiri hapa hapa hapa. Osmani, nitansubiri yeye. Mesha kwa mzee mjukuu, lakini mjukuu wangu kuja kukagua shamba tu, shamba yenyewe sijaliona kutokana na macho yangu. Maisha yangu amekuwa sasa hivi yani varangati varangati. Tunataka kwenda zetu kwetu tena huko chini kwenye ardhi, ndio kwetu. Shafita tena si watu wa 64. Osmani, Osmani, Sogee hapo mzee.
Mzee Nkochi, wafanya nini hapa? Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Mjukuu wangu, hawe nani we?
Mi Hamza,
Hamza huyu hapa maji baridi.
jirani yako pale nyumba ya tatu.
Ah, mjukuu wangu macho sina, sie watu wa 64 tena.
Ugonjwa wa macho umeingia. Vijana wengi sana yanasumbua macho, na hata wazee vile vile yanasumbua macho. Umfika vipi hapa? Naanza kuacha kwenye kahawa sasa hivi.
Wakati kaka wale matatizo. Nakuja na mjukuu wako Osmani, kanaambia uenda hapo, lakini mpaka sasa hivi hajaja.
Basi twenzetu,
Mzee nasubiri Osmani.
twenzetu.
Makweli.
Vijana siku hizi haaminiki, pengine kwenye harusi huko alawali, hasa leo ni siku ya Ijumaa, au pengine acheza rumba huko.
Babu.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Babu yangu.
Yaani hivi ulivyo mzito kiasi chote hivi?
Babu mwanangu Hamza, watu walisema vya kale dhahabu, lakini si vya kale zetu hatukuwa, kwa sababu nakuja na jukuu wangu Osmani kaniacha hapa mpaka sasa hivi hajafika.
Na vya
Osmani, Osmani,
Usiseme sana mzee Nkochi, mzee Nkochi, vya kale ni dhahabu, lazima vitunzwe. Na mimi ndo nikakuona wewe nikakufuata hapa kwa sababu nakutunza.
baba bana, macho yangu mabovu, nionyeshe njia tupitie wapi?
Siwezi kuvipisha. Twenzetu. Twenzetu. Njia hii hapa, twenzetu, hii hapa twenzetu.
Hii
Twenzetu nyumbani. Saizi sikubali na kuchukua moja kwa moja mpaka kahawani.
dunia
Nikakupiga kahawa na halua kwanza ndo ende nyumbani. Twenzetu kwanza.
zafurahisha enzi za marehemu bibi yako ilipokuja, tulikuwa tukibebana marehemu bibi yako, tulikuwa tukija zetu shamba tukibebana, lakini leo tumekuwa wazee tunatupwa.
Twenzetu, twenzetu. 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 Basi sasa Mzee Nkochi, mimi nataka nikwambie kitu. Hichi ninachokuambia kishike. Mzee Nkochi, wewe una mali. Hii mali huyu mjukuu wako aliokukimbia usije ukarithisha. Warithishe wale watoto wa kike, kwa sababu wale ndio wenye imani. Huyu hana imani. Hebu tazama shamba tukankukimbia.
Watu wazima wenzangu wanaambia mtoto wa kike ni fisi, kwa sababu azichukua mali akampa mumewe.
Aweza mpa mumewe, lakini mimi nakwambia wale mtoto wa kike akija akiachwa hana pa kushika, lakini wa kiume ajua mirathi mikubwa ni yake. Kwa hiyo waandikie na wao wale japo nusu mali.
Wale wa kike nikaandikia, lakini
Kwa kijana huyu ni jambazi huyu. Huyu ni jambazi tena mkubwa sana huyu.
hawa
Akufanyia hivi? Huyu jambazi twenzetu.
kila nikimkumbuka bibi yako machozi yanitoka.
Lazima akutoke. Kwa sababu bibi yangu alikuwa akikupenda.